Sina maringo ndo tabia yangu, we kinyongo na neema yangu.
Ehe, wewe mweusi kama usiku wa balaa. Kitu gani sasa hivi kunyaticha mwanaume usiokuwa na haya kitu gani wewe? Sogea mwenyewe. Yaani leta wewe usi wako hapa mwenyewe, leta hiyo pua yako hapa. Swali, ulilala wapi?
Nisamehe tu mke wangu.
Yaani sitaki nikusamee, niambie ulilala wapi? Habari za kunisamee mimi hazinihusu, umenisikia? Yaani unaona unanivuruga kwanza.
Nililala kwa seli.
Utasema. Sele ndo na?
Kwa
Hivi nyinyi wanaume mna nini? Mnataka mpendwaje? Mnataka nini? Mnataka mpendwe na nini nyinyi? Eh? Mnataka mpendwe na nini? Usinitolee, yaani usiniambie kwamba swala la kujitilisha huruma. Yaani nyinyi mna nini jamani? Yaani nyinyi mnataka mpendo hivi? Yaani labda mtu agundue dera hili juu ndio mtamuelewa. Ajieleze na kusikiliza.
Sasa unajua my everything. Wewe sikia, nipo chini ya miguu yako.
Na kusikiliza, endelea.
Sasa jana Sele si akalewa, nikamlipia akalewa. Akajinanilingia akatoa vitu vikawa vinapita humu, mtu anamfuata. Sasa ikabidi mimi nimpeleke nyumbani kwake, hadi kwake nikabidi nilale naye mimi, ila oro inioro, naomba unisamehe tu.
Sio eti naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Yaani nyinyi jamani, wewe ulikuwa kwa michepuko, yaani huna cha kuniambia.
Nipo chini ya miguu yako kipenzi, kipenzi.
Na sawa, nisikilize.
Kipenzi, naomba nisamehe tu.
Nakupa, yaani hii ni mara ya kwanza na mwisho. Ikitokea siku nyingine umefanya hivi sitakuelewa. Yaani siku nyingine ndio utanipeleka kwa Selemani wako, ndio utajua sakati ya mimi na Sele nani muhimu.
Angalia macho yangu. Angalia macho yangu.
Sasa mbona mmezidi yani? Yaani unafanya watu ya.
Angalia macho yangu. Unaona nini ukinitazama?
Basi mimi nimekusamehe, zilikuwa hasira. Lakini sasa siku nyingine usirudie, unanikwaza bwana.
Sitarudia, ona basi pole.